Akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akampeleka na kumwambia Daudi akasema, nina kitu gani? Ni mja mzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akasema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria. Neno la Bwana linaendelea linasema, akampeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako, basi ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya nani? Pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako? Naye Uria akamwambia Daudi, na hapa ndipo kiini cha somo la leo. Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na nani? Mke wangu. Uishivyo na kama roho yako ishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika, akala akanywa mbele yake, naye akamlevya hata wakati wa jioni, akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Na hili ndilo neno la Bwana. Nitasalimiana nanyi kwa salamu fupi nikisema Kijenge mlipuko wa Injili 2023, wote tutajibu tukisema tumaini safarini. Haleluya. Kijenge mlipuko wa Injili 2023. Unajua kuna watu bado wananiangalia wana njaa. Ndio ninajua muda umeenda, lakini namaliza. Kijenge mlipuko wa Injili 2023. Tumaini safarini. Kuna mama ananiangalia na amekata tamaa, anasema kweli kuna tumaini na nina madeni. Kweli kuna tumaini na kuna ngumi nyumbani napigika. Hebu ngoja turudie kwa ajili yake. Kijenge 2023 mlipuko wa Injili. Tumaini safarini. Kwa mara hii ya mwisho tutasimama. Kijenge 2023 mlipuko wa Injili. Tumaini safarini.
Kijenge mlipuko wa 2023.
Neno la Bwana katika kitabu cha Samuel sura ya 11 inaeleza habari ya mfalme aliyejulikana kwa jina la Daudi. Daudi ni mfalme wa Israel ambaye alifuata Daudi ni mtoto wa Yese na Daudi ni mtoto wa 8 kati ya watoto wa Yese. Daudi ambaye ninaongea habari zake anaandikwa katika kitabu cha Samuel, ambacho kitabu cha Samuel kwa mujibu wa wanateolojia kimeandikwa na waandishi watatu, mmoja akiwa ni Samuel mwenyewe na mwingine akiwa ni Gadi na mwandishi wa tatu akiwa ni Nathan. Hawa ndio waandishi ambao wameandika kitabu cha Samuel. Na katika kitabu cha Samueli wa pili sura 11 neno la Bwana linaanza kwa habari ya kwamba ulikuwa ni mwanzoni mwa mwaka. Kale mwanzo wa mwaka, nikaangalia historia ya kifalme, kipindi cha historia ya wana wa Israeli. Mwanzoni wa mwaka ambao ulikuwa ni mwezi wa Adhini, ndipo ambapo wafalme walikuwa wanapanga habari za vita na kwenda kupigana na adui zao. Katika kipindi hiki Daudi anaondoka na anapanga mikakati ya vita. Israeli wanaenda kupigana na taifa ambalo lilikuwa ni maadui wa Israeli. Lakini neno la Bwana linasema wakati Daudi amepanga mikakati ya vita, yeye akawaita wanajeshi wake, akamuita na mkuu wa vita Yoabu, akawaambia ya kwamba ninyi mtaenda vitani. Daudi anawatia shime. Na nikaangalia kwamba kazi za wafalme ni nini, ndipo nikagundua ya kwamba miongoni kati ya kazi ambazo walifanya wafalme ilikuwa ni kusimama kama makamanda na kwenda vitani pamoja na taifa vita inapopiganwa. Lakini Daudi, ukianza kusoma neno linaweka wazi ya kwamba Daudi akaita wanajeshi na Yoabu kamanda wa jeshi, wakaenda vitani. Wakati Daudi ameita jeshi, yeye akatulia katika nyumba ya kifalme. Daudi akakaa akatulia. Katika ibada mchana wa leo, katika uzinduzi wa mlipuko wa Injili mtaa wa Kijenge, ninaongea na mtu ambaye anafananishwa na Daudi katika maisha yake. Yeye ambaye ameitwa kama mwanajeshi vitani, yeye ambaye ameitwa kupambana kwa ajili ya jeshi na safari ya kwenda mbinguni. Bwana amemuita ya kwamba wewe ndiye Daudi kipindi cha leo. Utaenda katika ulimwengu wa giza, utatangaza habari njema kama miongoni mwa vita na pambano la kiroho. Lakini Daudi anasema mimi nitawatuma watu waende vitani, mimi sitaenda. Daudi yeye kama kiongozi alipaswa aende vitani, lakini anasema nitatuma watu, mimi nitabaki katika nyumba ya kifalme. Ibada mchana wa leo ninaongea na mama ambaye ananisikiliza, ninaongea na baba ambaye anasikia habari hizi, ninaongea na kijana ambaye kumetangazwa habari ya vita ya kiroho, na wewe na mimi kama wanajeshi wapa Kijenge tunaenda tukisema liko tumaini safarini. Lakini habari mbaya ni kwamba wako watu ambao wanasema katika mlipuko wa Injili, mimi sitaenda vitani, mimi nitabaki nyumbani, mimi nitabaki kazini, mimi nikitoka kazini nimechoka, nitapumzika. Wamebaki nyumbani kama Daudi. Katika uzinduzi wa mahubiri haya na mlipuko wa Injili, neno moja ambalo ninatamani kulinena katika somo hili ambalo ni jambo la kwanza, wewe ni mwanajeshi, usibaki nyuma kwa jina la Bwana. Haleluya! Bado hujanielewa mtu wa Kijenge. Wewe ni mwanajeshi, usibaki nyuma, songa mbele katika jina la Bwana. Haleluya! Ninaongea na baba ambaye amepewa dhamana ya wanajeshi. Vita inaendelea, vita imerindima, shetani anahangaisha watu, hakuna tumaini katika dunia. Shetani anaseta watu, watu wanapambana, shetani ameleta vita.
Daudi anabaki nyumbani. Na katika somo la mchana wa leo ninanena mambo matatu, baada ya hapo nitamaliza. Jambo la kwanza nimeshalinena. Wakati wa tangazo la vita usibaki nyumbani. Ukibaki nyumbani yapo mambo ambayo yatatokea. Ongozana pamoja nami. Daudi alipobaki nyumbani akapanda katika nyumba ya kifalme, na kwa mbali kabisa akamwona mwanamke ambaye anaitwa Bathsheba. Daudi alipomwona, kwa sababu jeshi liko vitani, yeye kama kiongozi hajataka kwenda, akasema nileteni Bathsheba. Utakapobaki nyumbani, utakapobaki nyuma, unasema mimi sio mwinjilisti, ukabaki nyuma, uko uwezekano wa kumwomba Bathsheba maishani mwako. Utakapobaki nyuma, wakati Kijenge imeenda vitani, wewe ukasema mimi nimetingwa, mimi nimesongwa, mambo ni mengi, yuko Bathsheba ambaye utamtamani maishani. Na unasema mchungaji, leo hayuko Bathsheba, je nitamtamani nani? Leo hayuko Bathsheba, je ni nani ambaye ataniangusha? Katika ibada mchana wa leo, wako akina Bathsheba wengi maishani. Wako akina Bathsheba ambao wanafananishwa sawa sawa na vikwazo katika safari ya Injili. Usipoenda vitani, wako akina Bathsheba watakaokuja na kukatisha tamaa ya kwamba wewe hauwezi, subiri tu. Ibada mchana wa leo ninakutia moyo katika mlipuko wa Injili, nenda vitani, Bwana atakuwezesha. Haleluya. Lakini katika ibada mchana wa leo unaweza ukabaki nyumbani, wenzako wako vitani, wanatangaza habari njema ya Bwana, wewe ukabaki nyumbani, Bathsheba wako akawa ni masengenyo. Wewe unabaki kusengenya, unasengenya wachungaji, unasengenya washiriki wenzako, unasengenya tu. Wewe Bathsheba wako ni masengenyo. Ibada ya mchana wa leo, usipojihusisha katika vita, Bathsheba atakuangusha. Changamka, nenda vitani kwa jina la Bwana. Haleluya. Daudi anabaki nyumbani, Bathsheba anaonekana. Daudi anasema nileteni. Na ukibaki nyumbani utakutana na Bathsheba. Bathsheba inaweza ikawa kazi, ukabaki ukasema niko bize, ukaanguka katika kazi, ukaanguka katika zinaa, ukaanguka katika masengenyo, ukaanguka katika umbea. Wewe unayenisikiliza, tangazo limetangazwa, vita ipo ni hakika. Nenda vitani, mwepuke Bathsheba, nenda ukashinde na Bwana atakushindia. Haleluya. Bathsheba anamwangusha Daudi. Wewe Bathsheba wako ni nani? Daudi anamwona Bathsheba anasema ni mwanamke mzuri. Leo utabaki katika masengenyo. Watu wako kwenye kazi ya Bwana, unakalia masengenyo. Watu wapo kwenye kazi ya Bwana, unakalia umbea. Watu wako kwenye kazi ya Bwana, unakalia mambo ambayo hayana maana. Kazi ya Bwana imetangazwa, wewe ni Daudi, vita ipo, nenda vitani, usirudi nyuma. Daudi jambo la kubaki likamgharimu. Katika ibada mchana wa leo, mama unayenisikiliza, sio wakati wa kurudi nyuma. Utakaporudi nyuma, shetani atajigeuza, atakuwa Bathsheba, nawe atakuvuta. Daudi ambaye anaonekana kuwa mfalme anarudishwa nyuma na mwanamke. Naye anachokisema ni hiki: kwa sababu nimeanguka kwa Bathsheba, mwiteni Uria. Uria anarudi, anaambiwa Uria, sasa nenda ukalale na mke wako. Uria anapewa ofa, nenda ukalale na mke wako. Lakini nampenda Uria, anajibu maneno haya kwa ujasiri, akisema maneno haya kwamba mimi siwezi kulala na mke wangu, siwezi kula na kunywa, ili hali jeshi la Bwana liko vitani. Haleluya! Ninatamani ukawe moto wa kila mtu. Ninatamani wewe ugeuke ukawe Uria, ukisema siwezi kubaki nikastarehe ili hali Kijenge wako vitani.
Sema maneno haya, siwezi kubaki nikaburudika, nikaenda kazini, nikatoka, nikalala, ili hali wanakwaya wako vitani. Juma hili nitakwenda vitani. Haleluya! Useme maneno haya, ndiyo mimi niko kwenye shule ya Sabato, siwezi kukaa nikatulia, ili hali Kijenge wako vitani, nitakwenda nikapambane, nilete uhuru. Haleluya! Uria anasema siwezi, bwana wangu Yoabu yuko vitani, jeshi limelala waziwazi uwandani, mimi siwezi. Daudi anatoa ofa, anazidisha ofa, anasema baki hapa siku ya pili na ya tatu. Uria msimamo wake ni huu, sitalala na mke wangu jeshi likiwa vitani. Ninatamani katika ibada mchana wa leo tunapofungua mahubiri haya useme sitapata amani nikatulia wakati jeshi likiwa vitani. Mwambie Bwana, sitakaa na kutulia. Kijenge tumeamua kuingia vitani na kuangusha ngome ya shetani. Sitalala na kupata raha na kunywa na kula, nitaenda vitani kwa jina la Bwana. Mimi nimekuja kutoa hari kwa wanajeshi wenzangu. Tuko katika ulimwengu wa vita, tupo katika ulimwengu wa pambano, na wewe na mimi tumeitwa. Mimi niko tayari, ninakualika ungana na mimi tukaangusha adui, tukamwangushe shetani na watu wakapate uhuru. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Ni jambo la kwaya zote kuungana, ni jambo la maidara yote kuungana, sio jambo la kuleta uvivu. Kwaya zote ziungane, kwaya zote zisonge mbele, maidara yaende mbele, wazee wa makanisa na wachungaji wasonge mbele, ili awamu hii Bathsheba asikuangushe tena katika dhambi. Haleluya! Mwambie Bwana, siwezi nikakaa nikatulia. Walisoma maneno haya, moyo wangu uliguswa, nikaona ya kwamba haiwezekani kukaa na kutulia ili hali wako watu wa Bwana wanaangamia, wako watu wa Bwana wanaangamizwa na sigara, wako watu wa Bwana wanaangamizwa na zinaa, wako watu wa Bwana wanaangamizwa na ulevi, wako watu wa Bwana hawana tumaini, wako duniani lakini hakuna matumaini. Bwana amekuita, Bwana ameniita. Jibu kama Uria ya kwamba ndani ya majuma haya mawili sihitaji ofa, ninahitaji kwenda uwanja wa vita. Jamani, Bwana asifiwe. Majuma mawili sio majuma ya ofa. Ndani ya majuma haya unaweza ukapata ofa za kuongezewa hata masaa ya kazi. Ukiambiwa tutakulipa kwa ziada, mwambie Daudi, nitasonga mbele, nitaenda vitani. Haleluya! Ndani ya majuma mawili unaweza ukapata dharura, ukaitwa Dar es Salaam, ukaitwa wapi kwenda kupumzika. Waambie niko vitani, nitaenda vitani, sitatulia ili hali Bwana ameniita vitani. Je, ni nani atakayesimama kama Uria? Ndani ya Sabato ya leo anahitajika Uria mmoja ambaye atasimama na kusema siwezi nikatulia. Ninatamani iwe kwaya ya Kijenge itakaosema hatuwezi kutulia. Jamani, Bwana asifiwe. Ninatamani iwe kwaya ya Olerian ambayo itasema hatuwezi kukaa na kutulia. Haleluya. Ninatamani wawe washiriki wa Moshono watakaosema hatuwezi kutulia, tutaenda vitani. Haleluya. Ninatamani awe baba mmoja na mke wake na watoto wakisema hata shuleni tutapeleka habari njema kwa vipeperushi, ili ndani ya wiki hizi mbili watu wampokee Bwana. Wito wangu ni huu katika majuma haya mawili ya mlipuko wa Injili, Bwana anakuhitaji wewe usonge mbele. Achana na mambo mengine. Wakati uliowekwa ibada jioni, umetoka kazini, kimbia, nenda vitani, kaisogeze kazi ya Bwana. Haleluya. Wakati ukitoka kwenye masomo, ni kweli, lakini watu wako vitani, nenda kwenye uwanja wa vita, pambana, sema sitarudi nyuma, Nitaelekea vitani. Kitabu cha Ezra sura ambayo ilikuwa ni fungu letu kuu. Kitabu cha Ezra, Biblia Takatifu inasema maneno haya. Kisoma maneno haya ninapata tena ari jioni ya leo, amini mchana wa leo kumradhi, ya kwamba ni wakati wa kwenda vitani kweli kweli. Ezra sura ya 10, neno la Bwana linasema maneno haya. Sura ya 10 na aya yake ni aya ya 4. Neno la Bwana linasema maneno haya: inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Shughuli hii sio ya mtu mwingine. Pambano hili la kiroho linakutaka wewe. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, inuka, wewe ndiye unaitwa. Jamani, Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Haleluya. Ezra anatiwa nguvu na watu. Nami baada ya mchana wa leo ninamtia moyo mchungaji wa mtaa huu Pastor Panga na Pastor Irigo, inukeni, songeni mbele. Haleluya. Ninawatia moyo watu wa mtaa hapa Kijenge ya kwamba shughuli hii ni ya kwetu. Inuka, nenda katangaze neno la Bwana. Neno la Bwana limekuja na tumeitwa. Shughuli hii ni kwa ajili yako. Inuka, nenda kwa jina la Bwana. Haleluya. Ezra anaambiwa tutakuwa pamoja nawe, nami nakuambia tutakuwa pamoja nawe. Nenda ndani ya majuma mawili, nenda katangaze, mwambie shetani imetosha, mwambie shetani imetosha, imetosha shetani. Tumaini limeletwa ndani ya majuma mawili, waachie watu wako wawe huru tena. Bwana anawaita, mwambie shetani imetosha, tumaini limeletwa tena. Haleluya. Ezra anatiwa moyo ya kwamba inuka. Na neno la Bwana anaendelea anasema maneno haya, sisi tu pamoja nawe. Ndio linaendelea anasema maneno haya, uwe na moyo mkuu ukifanya nini? Ukitenda. Haleluya. Nami nawaambia nendeni mkiwa na moyo mkuu. Majaribu yatakuja, watawakatisha tamaa, lakini baada ya somo hili nenda ukiwa na moyo mkuu. Haleluya. Mwambie shetani tumepata tena moto. Mwambie shetani Roho Mtakatifu ametujaza, tunasonga mbele, hatutarudi nyuma. Nenda ukiwa na moyo mkuu. Baba ulioko hapa, kafanya uinjilisti ukiwa na moyo mkuu. Kijana ulioko hapa, kafanya uinjilisti ukiwa na moyo mkuu. Usirudi nyuma. Vita imepewa mshindi na ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Fungu la 5 linasema, ndipo Ezra akaondoka akawapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo, basi wakaapa. Nami mchana wa leo natamani atokee mtoto, atokee mama ambaye atapokea kiapo hiki akisema nitakwenda. Haleluya. Akisema sitaacha, nitasonga mbele. Wewe ndiye ambaye unahitajika. Mimi nami nimesimama nikisema Bwana, napokea kiapo hiki, nitakwenda ili watu wa maeneo ya Ilorien wapokee neno lako wakapone kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye ambaye unasubiriwa upokee kiapo hiki, useme nitakwenda ili watu wa maeneo ya hapa wote wajue ya kwamba yuko Bwana aliyetuumba. Ninajua ya kwamba wako wageni waliotufikia, nawe nenda kawaambie wenzako ya kwamba vita ipo, ni vita ya kiroho kati ya shetani na watu wa Mungu. Nawe kawaambia kwamba leo nimeenda, nimepokea nguvu ya Bwana, nami nawapa moyo ya kwamba inukeni, tumaini limeletwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo, kwa nini usitesite katika maisha yako? Kwa nini ubaki nyumbani ili ushushwe chini kama Daudi alivyoshushwa? Kwa nini ubaki nyumbani ili ubaki katika masengenyo, ili ubaki na kusema hawajafanya kwa uratibu mzuri? Nenda na wewe, peleka neno la Bwana ili Kwa pamoja tuseme tumaini limekuja tena. Haleluya. Mchana wa leo ninatoa wito huu kwa namna pekee ya kwamba asitokee yeyote atakayesema mimi sitakwenda, asitokee yeyote ambaye atasema sitaweza, bali wote kwa pamoja tuseme hatuendi kwa sababu ya mchungaji wa mtaa, bali tunaenda kwa sababu hii vita ni ya kwetu. Haleluya. Nenda ukijua ya kwamba Bwana amekutangulia. Usiende ukiwa na hali ya ubinadamu. Muombe Roho Mtakatifu, mwambie akuwezeshe. Na imewekwa magoli ya kwamba watu kadhaa wabatizwe, lakini mimi nasema ya kwamba kwa jina la Bwana magoli yatavukwa. Haleluya. Watu wabatizwe kwa wingi, watu wamuone Bwana, watu warejee tena, kwa sababu dunia iko ukingoni, na tumaini ni hili ya kwamba ndani ya majuma haya Bwana amefunuliwa tena. Mchana leo wakati praise team wanakuja, nigusie jambo hili nikiwa namaliza. Ni nini kitakachokufanya usiende? Kilichomfanya Daudi asiende kilimuingiza dhambini. Wewe ni kipi kitakachokuzuia? Je, ni ajira ukisema nimetoka kazini na nimechoka? Ni nini kitakufanya usiende? Kijana unanisikiliza, ni kipi kitakuzuia? Mwambie Bwana, nisaidie niende ndani ya majuma haya. Haleluya. Na utakapoenda Bwana atakuwezesha. Je, kwa ibada mchana wa leo ni nani ambaye anatamani kupokea kiapo hiki akisema, Bwana natamani unitume nami nitaenda? Kama wewe ni mmoja wao kama mimi, kwa nini usinyoshe mkono? Unasema, Bwana nisaidie nami nitaenda. Bwana akubariki sana. Wafundisheni watoto kwenda, hata wanapoenda mashuleni wapeleke habari hizi ya kwamba neno la Bwana linahubiriwa katika maeneo haya, maeneo mbalimbali, ili watu wamtambue Bwana. Katika ibada mchana wa leo, wakati tukienda kwa ibada maalum kabisa, ibada ya kuweka wakfu wa utubu wanaoenda katika mikutano hii, na wakati wimbo ukiimba wimbo nambari 193, wakati tukienda kufanya ibada hii, ninatamani wale wote ambao wanaenda kuhutubu katika mikutano hii, wale wahutubu wote watakapokuwa wakija mbele na kupokea kiapo hiki, kama Yeremia, kama Ezra alivyokipokea, nawe leo umwambie Bwana, nipatie tena kiapo hiki nami nitakwenda. Wakati praise team wakiwa wanaimba na wale wote wanaoenda kuhutubu katika mikutano hii wakipita hapa mbele, wakienda kupokea kiapo hiki, wao kama viongozi, kama Yoabu, wakisema tutasonga mbele. Lakini baada ya hapo wewe na mimi, kama tukinia ndani ya mioyo yetu, kama tukithubutu ndani ya mioyo yetu na kusema kwamba kama Uria hatuwezi kulala ili hali jeshi liko vitani. Baada ya watu wa Mungu kuwekwa wakfu, tutaweka wakfu akina Uria leo ambao wanasema hatutalala, hatutapata raha ili hali jeshi la Bwana liko vitani. Nao pia tutaenda kuweka wakfu kwa maombi rasmi. Lakini watumishi wa Bwana wanapokuja hapa na zoezi hili likienda kuratibiwa kwa uzuri kabisa, wakienda kuombewa, nao mshiriki ulioko hapa, omba kwa ajili ya wahubiri hawa. Wanaenda mbele kama mashujaa vitani, wakisimama kutangaza habari hii njema. Wanaingia vitani ni kweli, lakini muombe Bwana, mwambie kwamba wawezeshe ili washinde vita hii. Watakaponena mioyo ya watu ikapondwe. Mwambie Bwana kwamba watakaponena mara moja, watu wakaletwe kwako na amani ikatawale tena. Omba kwa ajili ya watu hawa. Na tunapoenda kwa ajili ya huduma hii, wale mchungaji wa mtaa akienda kuiratibu huduma hii, ninatamani ndani ya moyo wako uombe kwa ajili ya watu hawa. Omba kwa ajili yako na watu ambao wataingia nyumba kwa nyumba. Mwambie Bwana kwamba wasaidie waweze kusimama tena na neno la Bwana likasonge mbele. Wimbo nambari 193, ubeti wa kwanza ukiimbwa, na baada ya hapo watu hapa mbele watawekwa wakfu, na baada ya hapo tutaimba ubeti wa pili Na mkutano mzima yeyote anasema yeye atasimama kama Uria, akisema hatapata amani, atasimama baada ya hapa, naye atawekwa wakfu kwa ajili ya kazi hii.
Asante sana. Wakati tunapoendelea na wimbo huu, kama kwa nia ya dhati unasema mimi nitaenda pamoja na timu hii hapa mbele kwenda kuhubiri, nitatembelea hata nyumba moja, hata mara moja katika kila wiki, nitatenga siku moja ya kutembelea, natamani kushiriki mpango huu kikamilifu. Kama uko huko na nia yako, wewe simama pale ulipo. Na Bwana wabariki. Bwana wabariki. Wewe uliyesimama ni sehemu ya timu hii, timu ya pekee inayoenda kufanya kazi kubwa hii ya TMI mlipuko wa Injili Kijenge 2023. Ninaamini Bwana atakutumia. Naamini Bwana atafanya kitu kwa kazi yako. Wewe unaweza kushiriki hata kwa rafiki yako ofisini. Unasema mimi nitamwambia hata rafiki yangu ofisini, pale ninapofanya biashara yangu, nitamwambia huyu kwamba Yesu anampenda na nitamtolea wito wa ubatizo katika juma hili. Kama ni nia yako na uko miongoni humo, simama tu, ungana na timu hii. Unasema mimi kokote nitakakokuwa nitakuwa sehemu ya timu ya uinjilisti na nitahakikisha kwamba mtu fulani anasikia habari njema, anasikia tumaini safarini.